Mazishi ya Nicholas Wangamati, kakake gavana wa kaunti ya Bungoma Wycliffe Wangamati. Viongozi waliofika hapa eneo bunge la Kabuchai walitumia fursa hii kumkashifu mgombea rais wa muungano wa Kenya Kwanza William Samoei Ruto kwa aliyosema jana kumuhusu waziri Eugene Wamalwa.
Sisi tunamheshimu kama deputy president, lakini kuja hapa kuanza kutusi viongozi ya Waluhya, hiyo si vizuri.
William Ruto mahali aliko anasikia uchungu. Alikuwa akitembea peke yake hapa akadanganya watu mambo ya mama mboga, mpaka wakati watu wamegundua wakaanza kufikiria mambo yake.
Viongozi hao walisema kizingiti cha maendeleo hasa katika kaunti ya Bungoma ni seneta wa kaunti hii Moses Wetangula, huku akimpigia debe kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga kuwa rais wa tano wa taifa hili.
Amekatalia useneta kama Mugabe, hawezi kusonga kwa kiti ingine. Afadhali angekuja kwa hii kiti ya Wangamati, wapambane hapo, hiyo itakuwa promotion kidogo.
Mbona nyinyi mlikuwa hamupingi mambo ya opinion poll wakati Ruto alikuwa anaongoza? Mbona sasa baba anaanza kuongoza mnaanza kubabaika ati, oh, opinion poll inadanganya?
Kuhusu mgao wa serikali za kaunti, gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amemkashifu vikali waziri wa ugatuzi kwa kutatiza shughuli za kawaida kama za kulipa wafanyikazi mishahara.
We are not getting any money from the national government. And this is in violation of the laws that are there.
Tuna hakika ya kwamba pesa hizo zitakuwa processed na kaunti zitapata haki yao.
Hata hivyo, wametaka wakazi katika kaunti ya Bungoma kudumisha amani msimu huu wa kampeni za uchaguzi mkuu. Ikiwa imesalia siku 26 Wakenya waweze kuwachagua viongozi wao, Wakenya wameweza kuhimizwa wadumisha amani wakati na baada ya uchaguzi. John Makuba, K24, Bungoma.